Karibu sana katika channel hii ya Dr. Chris Mauki, channel ambayo imekuwa msaada kwa watu wengi, na asante wale ambao mnatupa feedback, positive feedback ya vitu ambavyo mmevipokea na jinsi ambavyo tunakutana na watu wengi sana, maeneo mengi sana. Nasema natazama YouTube channel yako, imebadilisha maisha yangu. Kuna kitu ulikiongea, nikampa mume wangu, nikampa mke wangu, nikampa mtoto wangu, nikampa ndugu yangu, na huyu mtu ameomba akuone. Vitu kama hivyo vinakuwa petroli katika mioyo yetu kutufanya tuendelee kutafuta vitu vingi vya kuweza kusoma na kutafuta experiences mbalimbali za kubadilisha maisha ya watu. Kumbuka maeneo yetu tunayoshughulikia zaidi na kusaidia watu ni eneo la ndoa, familia, mahusiano, malezi pamoja na maendeleo binafsi. Nilikuahidi ningekuletea part 2 ya somo linalosema hata kama unapenda zawadi kiasi gani, kamwe usipokee zawadi hizi. Hata kama unapenda zawadi kiasi gani, kamwe usipokee zawadi hizi. Na nilikwambia nimefundisha somo hili baada ya kukutana na watu ambao wamejuta kwa sababu walipokea zawadi fulani. Na nimekwambia zawadi hizi zinaweza zikawa ni pesa, ni chakula, ni mavazi, ni tuzo, ni safari na vitu vingine vyovyote, kwa sababu ulipewa bila kuwa makini kwenye kufahamu ni zawadi gani zinaweza zikawa mtego kwenye maisha yako. Part 1 nilikupa zawadi namba 1, namba 2 na namba 3. Na hapa part 2 nimeona ni kuongezee zawadi namba 4, namba 5 na namba 6. Zawadi namba 4, kamwe usipokee zawadi zinazoathiri au zinazoshusha hadhi yako. Kamwe usipokee zawadi yoyote ambayo ina impact hadhi yako. Kamwe usipokee any gift that has negative effect inayoweza kuhatarisha hadhi yako, nafasi yako, uaminifu wako, imani yako kwa jamii au kwa Mungu wako. Ziko zawadi ukiipokea huwezi kuendelea kusimamia unachokiamini kwa sababu umepokea ile zawadi. Inawezekana imetoka kwenye utawala, inawezekana wewe ni mtumishi, umepokea zawadi kutoka kwa siasa au chama au nchi au falme au mamlaka fulani. Ukishaipokea ile sadaka, ile zawadi ambayo ni zawadi kwa sababu hukustahili, haikuwa yako, umepewa ukakubali, ni pesa, ni nafasi, ni mwaliko. Huwezi kuendelea kusimama ukahubiri unachokihubiri. Huwezi kuendelea kusimama ukaendelea kusimamia nafasi yako kwa sababu ushanunulika. Kuna kitu kina interfere integrity yako. Huwezi kuendelea kusimamia misimamo yako. Huwezi kuendelea kusimamia unachokiamini. Huwezi kuendelea kusimamia imani yako. Huwezi kuendelea kusimamia uaminifu wako. Huwezi kuendelea kusimamia hadhi yako kwa sababu kuna zawadi umeshapokea. Namba 3, namba 5, kamwe usipokee zawadi za vizazi, zawadi zinazoendeleza vizazi, zawadi zinazotembea kwenye generation moja kwenda kwenye nyingine, kwa sababu hujui kwa nini hawa waliotoa hiyo zawadi walitoa na wao walipata wapi. Yamkini na wao walipewa bila kujua kwa nini walipewa, na wao wanakupa wewe. Hizi zawadi mara nyingine zinaendeleza roho za mababu, roho za mabibi, Roho za waliotangulia, roho za wafu. Epuka zawadi za kurithishana. Hii fimbo ni zawadi nilipewa na babu. Epuka hiyo kitu. Hii bangili ni zawadi nilipewa na bibi. Epuka hiyo kitu. Hii koti ni zawadi tulipewa. Epuka hiyo kitu. Koti unaweza kununua mwenyewe. Akuachie basi zawadi ya maneno mazuri yatakayokujenga maishani mwako. Sio vitu vya kuvaa, sio vitu vya kula, sio vitu vya kujifunga, sio vitu. Epuka zawadi za kurithisha. Sisemi kwamba zote ni mbaya, hapana. Kuna nyingine za kuwa hazina shida, lakini hujui kwa sababu yamkini waliopewa, aliyenipa hii naye alipewa. Hujui kwa nini alipewa, hujui viliongeleshwa nini. Naomba nikwambie, ulimwengu wa mwili uko control na ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho kuna mambo mengi na mengine huyajui. Ili kuepuka kuwa kama kunguru, epusha bawa lako. Zawadi za kurithishana achana nazo, ondokana nazo. Sio kwa sababu walipewa na wewe wakupe, sio kwa sababu walipokea na wewe upokee, sio kwa sababu walirithishwa na wewe urithishwe. Kuwa makini sana. Na zawadi ya mwisho, kuwa makini unapopokea zawadi zinazokukumbusha au zawadi inayokukumbusha maumivu, inayokukumbusha pain, inayokukumbusha historia ya maumivu mbaya ya nyuma. Kila unapoiona ile zawadi unakumbuka maumivu, unamkumbuka uliyempoteza. Kila unakumbuka ile zawadi unakumbuka ulivyoachwa, unakumbuka alivyokutenda, unakumbuka alivyokuchiti, unakumbuka alivyokuumiza. Inakufanya uumie. Mwisho wa siku unashindwa kupiga hatua kihisia, unashindwa kupiga hatua unakwama kihisia, unakwama, unakuwa na trauma kwa sababu ile zawadi unayo, unaikumbuka tu, unaiona tu. Kama uliipokea achana nayo, choma, tupa, kwa sababu haina shida yoyote kiroho, lakini inakutengenezea kukwama kwa sababu inakukumbusha maumivu. Zawadi hizi aina sita, part 1 na part 2, zitakusaidia kuto kukimbilia kila zawadi na kupokea kila zawadi, kwa sababu inaweza ikahatarisha maisha yako ya kiroho, maisha yako ya kimwili, na maisha yako ya kiakili, na maisha yako ya kihisia. Kuwa makini, itakusaidia. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.